Naam, huko Singida wakulima na wafanyabiashara wa soko la kimataifa la vitunguu mkoani humo wamelalamikia wakala wa vipimo mkoani humo kwa kushindwa kuweka bayana ujazo wa magunia ya vitunguu. Wamedai kuwa hali hiyo imekuwa ikisababisha mgogoro baina ya wanunuzi na wakulima. Leonard Manga na taarifa zaidi.
Takribani siku 4 sasa biashara imedorora katika soko hili baada ya wakulima kugoma kuuza na wanunuzi kugoma kununua kutokana na kila upande kutoridhika na ujazo wa magunia ya vitunguu. Wakulima wanakataa kuuza mazao yao kwa mfumo wa lemba tatu maarufu kwa jina la lumbesa, wakidai kuwa unawapunja, huku wanunuzi waking'ang'ania mfumo huo.
Mara ya kwanza magunia yalikuwa yakishonwa katika mfumo wa kawaida wa lumbesa ambao tulikuwa tunafanya shughuli zetu tunaandikia, lakini kwa sasa shughuli zimesimama kidogo kutokana na mabadiliko haya ya kukataa mfumo wa lumbesa.
Singida tu wangeacha mwaka huu ili mwaka kesho tuanze mvuto, lakini sasa hivi tukishana mvuto Arusha na Manga wanapeleka vilemba. Je, hapo sisi tuko upande gani?
Mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara na Wakulima Vitunguu mkoa wa Singida pia amelalamikia ofisi hiyo ya wakala wa vipimo na kueleza kuwa imekuwa ni kikwazo.
Sisi kama wafanyabiashara wameamua kutii amri ya serikali ya kuto kushona lumbesa kama anavyodaiwa, ili wasikilizie serikali na waelekezaji. Tumeandika barua, tulikaa kikao tarehe 6. Tulikaa kikao tarehe 6 na afisa vipimo wa mkoa akatushauri kama zao lenu ndo liko hivi na nyinyi mnataka mapendekezo ya ushonaji wa lemba tatu, andikeni barua. Lakini toka juzi ile vurugu zimeanza za kwenye mageti mikoani, huyu bwana hataki kupokea simu, inaita mpaka mwisho haipokelewi.
Waandishi wa habari walifika hadi katika ofisi hiyo ya wakala wa vipimo ambapo maafisa waliokuwepo katika ofisi hiyo walikataa kutoa ushirikiano wakidai kuwa bosi wao hayuko na amekataa ofisi yake kutumika kwa shughuli za kutatua migogoro. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.